Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia aina ya shairi au unaweza kusema tutaangalia bahari ya shairi. Kwa hivyo ni jambo moja ukiulizwa aina au bahari, unaulizwa kitu kimoja. Kwa hivyo bahari na mikondo ya mashairi ya arudhi kutokana na ruwaza hizi, yaani aina ya shairi inaweza kuangaliwa kwa kuzingatia idadi ya mishororo, mpangilio wa vina, idadi ya mizani, idadi ya vipande, mpangilio wa maneno na mawazo yaliyomo kwenye ushairi. Kwa hivyo tuangalie aina ya shairi au bahari kwa kuzingatia kile kigezo cha idadi ya mishororo katika kila ubeti, au unaweza kusema kwa kuangalia ruwaza ya mistari. Kwa hivyo kuna tathmina au ukipenda uite umoja, unaweza kuandika yote katika mtihani. Na huu ni ushairi wenye mstari mmoja katika kila ubeti. Pili, kuna tathnia. Tathnia ni shairi lenye mistari miwili katika kila ubeti. Unaweza kuandika tathnia kwenye mtihani au ukaandika uwili. Kwa hivyo shairi hili lina mishororo miwili katika kila ubeti. Tatu, kuna tathlitha au utatu. Hili ni shairi lenye mistari mitatu katika kila ubeti. Kwa hivyo ina maana kuwa huwa na mwanzo ambao ni mstari wa kwanza, mloto ambao ni mstari wa pili na mleo ambao ni mstari wa tatu. Kwa mfano tuangalie mfano wa shairi hili la ukata. Shairi hili la ukata, ukiulizwa aina ya shairi au bahari ya shairi, unaweza kusema ni utatu au ukipenda ita tathlitha. Ukiandika yote ile utapewa tu ile alama, kwa sababu shairi lenyewe lina mistari mitatu au mishororo mitatu katika kila ubeti. Nne, kuna tabia au unne. Hili ni shairi lenye mistari minne katika kila ubeti. Kwa hivyo shairi hili lina mstari wa kwanza ambao unaitwa mwanzo, mstari wa pili ambao huitwa mloto, mstari wa tatu ambao huitwa mleo na ina kibwagizo au kishio. Kwa hivyo inaweza kuwa na mstari wa mwisho ambao unarudiwa rudiwa, ambao ni mstari wa mwisho ambao haujarudiwa. Aina hii ya shairi ndio hupatikana sana katika mashairi ya haruthi. Kama ukiangalia mfano wa shairi hili la Giza. Shairi hili la Giza lina mishororo minne katika kila ubeti, au unaweza kusema mistari minne katika ubeti, na unaona lina katika ubeti wa kwanza kiherehere ni kingi. Huo mshororo huo wote ndio tunauita mwanzo. Situkani sisimangi, nani asiyeniona? Huo ni mloto. Nilivyochimba msingi, giza upenyo hapana, ndio mleo, ndio mstari wa tatu. Na giza kwa leo hapana, ila ni hayo mafaji. Huo mstari huo tunauita kibwagizo. Unaona ndio umerudiwa rudiwa kila ubeti. Kwa hivyo aina hii ya ushairi kwa kigezo cha idadi ya mishororo au kwa ruwaza ya mishororo unasema ni tabia au unaweza kuita nne. Shairi lenye mistari mitano katika kila ubeti huitwa takhmisa au utano. Shairi lenye mishororo sita katika kila ubeti huitwa tasdisa, usita au sudusia. Kwa hivyo unaweza kuita kati ya majina haya matatu utapewa kwenye mtihani. Tuangalie aina ya shairi kwa ruwaza ya vina au kwa kuzingatia mpangilio wa vina. Kwanza Kuna mtiririko. Mtiririko ni shairi ambalo vina vyake vinatiririka katika shairi nzima. Yaani ni shairi ambalo vina vyote vya ndani vinafanana na vile vya nje pia vinafanana katika shairi nzima. Kwa hivyo vina ni ile silabi ya mwisho pale katika kina cha kati, kabla ya ile, nikikuelezea kwa lugha rahisi, mahali koma ya kwanza imewekwa, ile silabi ya mwisho kabla ya koma ndio kina cha kati kinapatikana, kama shairi lina vipande viwili. Na vile vile kabla ya koma ya mwishoni pale kipande cha pili pale ndio unapata kina cha mwisho. Kwa hivyo kwa mfano shairi hili letu, kina cha kati ni ni na kina cha mwisho ni ndo. Huu ni mfano mzuri wa aina la shairi la mtiririko, kwa sababu angalia ni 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 katika ubeti wa kwanza, ni ubeti wa pili, ni ubeti wa tatu, vivyo hivyo, na mwisho ni ndo ndo ndo, vinatiririka kutoka mwanzo hadi mwisho. Kumbuka kuwa wakati tunaangalia vina, hatuangalii ule mstari wa mwisho, yaani hatuangalii kibwagizo kwa sababu kinaweza kuwa tofauti, tunaangalia mishororo ya kwanza. Pia katika mfano wa shairi hili la pili, Sikutaki, ambayo imeandikwa na Omar Babu, angalia kuna mtiririko, sababu kina cha kati ni ka na kina cha mwisho ni ya. Vilevile katika shairi hili kina cha kati ni da na kile cha mwisho ni ka. Kwa hivyo ni bahari ya mtiririko. Aina ya pili ya shairi kwa ruwaza ya vina au kwa kuzingatia kila kigezo cha mpangilio wa vina ni ukara. Ukara ni shairi ambalo vina vyake vya kati vinatiririka na vile vya nje vikibadilika badilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Au pia unaweza kupata vile vya nje vinatiririka, lakini vile vya ndani vinabadilika badilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Tuangalie mfano huu wa shairi la Mwili, mwandishi wake ni Timothy Arege. Shairi hili lina vipande vitatu, na ukiangalia kipande cha kwanza, ubeti wa kwanza kina ni ke, kipande cha pili ni ni, na kipande cha tatu ni li. Ubeti wa pili, kina cha kipande cha kwanza ni le, cha pili ni cha, kipande cha mwisho ni li. Ubeti wa tatu, kipande cha kwanza kina ni ka, kipande cha pili ni a na mwisho ni li. Kwa hivyo ukiangalia aina hii ni ukara, kwa sababu vina vya kati vinabadilika badilika katika kila ubeti, ilhali vile vya nje vyote vinafanana, ni li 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 kutoka juu mpaka chini, lakini katikati ni le, ke, le na ka, na kisha kipande cha pili ni ni, cha na a. Kwa hivyo kujua tu, hata sasa ingekuwa ni vipande viwili na vina vya kati viwe ni tofauti kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, na vile vya nje vinatiririka, bado tungesema ni ukara. Au vile vya kati vingekuwa vinatiririka, yani vinafanana, na vile vya nje vikatofautiana kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, bado ushairi huo tutaupa bahari ya ukara. Bahari ya shairi kwa ruwaza ya vina ya pili au kwa kuzingatia kile kigezo cha mpangilio wa vina ni ukaraguni. Tuko cha tatu. Ukaraguni ni shairi ambalo vina vya ndani vinabadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine na vya nje vivyo hivyo. Yaani kila ubeti una vina vya aina yake. Yaani bahari hii hutambulikana kwani kila ubeti huwa na kina tofauti na ubeti mwingine. Na mfano mzuri ni huu wa shairi hili angalia ubeti wa kwanza, kina cha kati ni ni, kina cha mwisho ni ja. Ubeti wa pili, kina cha kati ni mu, kina cha mwisho ni ye.
Ubeti wa tatu kina cha kati ni nya, kina cha mwisho ni a. Ubeti wa nne kina cha kati ni sha, kina cha mwisho ni ma. Ubeti wa tano kina cha kati ni li, kina cha mwisho ni na. Na vile vile ubeti unaofuata ni li na mwisho ni le. Kwa hivyo unaona vinatofautiana, vina vinatofautiana kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Kwa hivyo kila ubeti una vina tofauti. Kwa hivyo aina hii inaitwa ukaraguni. Kwa hivyo tuangalie aina ya shairi kwa kuzingatia ruwaza ya mizani, yaani kwa kuzingatia idadi ya mizani katika kila mshororo au kwa kuzingatia idadi ya mizani katika kila kipande. Kwa hivyo aina ya kwanza ni kikai. Kikai ni shairi ambalo kipande kimoja cha mshororo ni kifupi kuliko kingine au kuliko vingine. Yaani kipande kimoja kina mizani chache kuliko kingine au kuliko vile vingine. Mfano mzuri ni wa shairi hili ambalo tuliangalia awali la Omar Babu, Sikutaki. Ukiangalia aina hii tunasema ni kikai kwa sababu utao una mizani michache kuliko ukwapi. Utao una mizani 8 na ukwapi una 6. Yaani utao ni kile kipande cha kwanza na kipande cha pili kina 6. Pia aina hii ya ushairi ambao ni ushairi wa mwili wa Timothy Arege ni kikai kwa sababu utao una mizani michache kuliko ukwapi na mwandamizi. Utao ni kile kipande cha katikati pale. Kwa hivyo koma ya kwanza mahali inaishia ni kipande cha kwanza, koma ya pili ni kipande cha pili na mwisho kuna mwisho pale. Kwa hivyo kipande cha kwanza ndio tunaita ukwapi, cha pili utao, cha tatu mwandamizi. Kwa hivyo tunasema kuwa utao una mizani michache kuliko ukwapi na mwandamizi, ndio maana tukasema aina hii ni kikai. Bahari ya pili kwa kuzingatia idadi ya mizani ni msuko. Msuko hili ni shairi ambalo mshororo mmoja una mizani michache kuliko mishororo mingine. Yaani mshororo mmoja huwa mfupi kuliko mishororo mingine. Mshororo huu mfupi unaweza kutokea mwanzoni mwa ubeti, katikati ya beti au mwishoni mwa ubeti. Shairi hili la J. Kiponda, Mwanangu Sikubali, ni msuko. Hii ni kwa sababu kibwagizo kina mizani michache kuliko mistari mingine. Yaani kibwagizo ni mwanangu sikubali. Si unaona? Ni kifupi. Pia Omar Babu Sikutaki ni msuko kwa sababu mshororo wa mwisho una mizani michache kuliko mishororo mingine. Yaani ona tu hata ni neno moja sikutaki. Kwa hivyo ni mizani ngapi? 4 ikilinganishwa na ile mishororo mingine. Tutakamilisha video hii kesho. Tafadhali niandikie maoni yako pale chini na unaweza kuchangia katika mada ya leo ya aina za shairi. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.